Mradi wa maji wenye thamani ya shilingi milioni 700 unaojengwa katika kijiji cha Lituta, halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma, umesimamishwa kutokana na kubainika mkandarasi aliyekuwa anajenga kutumia mabomba yasiyokidhi kiwango. Mradi huo ulisimamishwa wakati mkandarasi ambaye ni kampuni ya Vibe International Limited akiwa imeshalipwa zaidi ya shilingi milioni 500, na sasa uongozi wa serikali ya mkoa unaendelea kuzungumza na mkandarasi huyo. Mawazo Mwajengo anakuja na taarifa kamili.
Hayo yamebainika ya Azam News kufika katika kijiji cha Lituta kilichopo halmashauri ya Madaba wilayani Songea na kufanya mazungumzo na wananchi wa kijiji hicho, ambapo kilio chao kikubwa ni uhaba wa maji, ili hali pembezoni mwa nyumba zao kuna mradi mkubwa unaogharimu zaidi ya milioni 700, lakini mradi huo unadaiwa kutelekezwa.
Sasa hapo yani maji haya tulitegemea labda yataenda haraka, tunaona mpaka sasa hivi yanasuasua. Hatuelewi itakuwa ni lini ama lini. Kweli tunahangaika sana mambo ya maji haya, tunahangaika sana.
Tunaenda milimani huko kwenye maji ambayo yanayosafiri, hatuchukui kwenye kisima ambayo yanayosafiri kidogo, tunaona yana unafuu, tukija hata kuchemsha yana uwezekaniko wa kunywa, lakini sio hapo mtoni. Hata kupikia nayo yanaleta kero.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Madaba Shasfikas Mpenda amesema mradi huo hujatelekezwa isipokuwa palitokea changamoto za hapa na pale ambazo hata hivyo hakuweza kuziweka wazi.
Ukweli wa mambo ni kwamba ule mradi haujatelekezwa, mradi unaendelea. Sisi halmashauri tulimwandikia barua yule bwana, lakini kuwa kuna changamoto ambazo hata ofisi ya RAS kupitia mhandisi wa maji wa mkoa anazifahamu, ambazo ni za kitaalamu. Mimi kama mkurugenzi sio mtaalamu wa maji, siwezi nikazisema sana.
Kutokana na hali halisi inayoonekana kwenye mradi huo ukilinganisha na adha wanaokumbana nayo wananchi wa kijiji hicho, nimelazimika kumtafuta mkuu wa wilaya ya Songea Pololet Mgema.
Wataalamu walikwenda kukagua na kugundua kwamba mabomba ambayo yalifukiwa hayakupaswa kutumika mabomba hayo. Kwa hiyo kwa kuwa mkandarasi alikwisha lipwa na akanunua mabomba na akafanya kazi hiyo, ilibidi mkandarasi asimamishwe ili warudi kwenye meza ya mazungumzo kati ya serikali pamoja na mkandarasi ili kuona ni jinsi gani wanaweza kuendelea na mradi huo.
Mradi huu ulianza ujenzi wake mwezi wa 6 mwaka 2017 na ilidaiwa utakamilika mwezi wa 12 mwaka 2017, lakini hadi sasa hali halisi ni kama inavyoonekana. Kutoka hapa mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.